Ya naibu ni ipi ama ni zipi? Kwa hivyo namuunga mkono nikijua kwamba kazi zangu tutakaposhinda itakuwa ni hii na hii na hii. Mwanzo nitasubiri nipewe kazi na gavana ambaye ndiye amepigiwa kura. Kesho tukirudi kwenye uchaguzi, nani atauliza Oduol ulifanya nini wakati ulipokuwa?
Hakuna.
Nani ataulizwa? Ni gavana ataulizwa. Gavana ambaye ni nani? James Orengo.
James Orengo.
Umenielewa? Kwa hivyo mimi naomba tu kwamba madai haya, kwa kweli mimi nimefanya kazi kwa serikali zaidi ya miaka 35. Umetaja jina langu hapa, inajulikana pembe zote za nchi. Kwa jeshi nimefanya, serikali kuu nimefanya, sasa niko katika kaunti ya Siaya. Mimi nakuelezea Rashidi, kama ingelikuwa ni kwamba James Orengo ako na mambo tofauti na zile ambazo umesema hapo, mimi ningekuwa nishaondoka. Lakini sasa nasema hivi leo, nadhani kwamba nchi yote inanisikiliza ama wananitizama, ni kwamba iwapo ataondoka leo James Orengo, nitaondoka na yeye kwa sababu namfahamu. Sisemi hivi kama ni PR, tunasema si, wala sio PR, ni kweli. Mimi niko na James Orengo kila siku vile anajaribu kurekebisha mambo pale, umenifahamu? Lakini tunasema hivi, nyakati ambazo kumekuwa na hali mahali ambapo hakuna utaratibu fulani, nyakati ambazo unapokuja kuweka utaratibu, kuna watu lazima watateta, watalalamika kwa sababu wamezoea kufaidika katika hali hiyo ya nini, hali hiyo ya kutokuwa na utaratibu. Umeelewa? Kwa hivyo kuna watu watakupiga makelele kwa sababu hapo awali walikuwa wakipata labda kufaidika kwa njia moja au nyingine katika hali hiyo ya kutokuwa na utaratibu. Umeelewa? Sasa yeye amekuja na kila kitu kiwe sawa. Kama ni mambo hizi za tunasema contract, ni kwamba utaratibu ufuatwe. Yule mtu ambaye ako na uwezo atume maombi na akishinda apewe contract. Sio kwamba hizi tupatie watu fulani lakini hizi ziwe ni zetu. Hapana, kitu kama hiyo James Orengo hataki.